Na polisi mjini Kajiado wamefanikiwa kunasa zaidi ya katoni 40 ya pombe haramu mjini humo baada ya msako mkali kuendeshwa dhidi ya pombe haramu katika mitaa ya Majengo na Saina, ambapo inaarifiwa pombe hiyo imekuwa ikitengenezwa na kusambazwa. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Kajiado ya Kati, John Odhiambo, anasema walipata habari kutoka kwa umma kuhusu mkazi mmoja ambaye amekuwa akitengeneza pombe haramu katika mtaa wa Saina, ambapo walimwekea mtego na kumtia mbaroni. Tayari mshukiwa mmoja ambaye alikamatwa amefikishwa mahakamani, huku wito ukitolewa kwa idara ya mahakama kutoa adhabu kali dhidi ya waliopatikana wakiendeleza biashara hiyo ya pombe haramu ili kuhakikisha kuwa unywaji wa pombe haramu unadhibitiwa na kuzuia maafa.
Ninaweza sema kwa mambo ya hii pombe, hii pombe ni pombe inaua jamii, inaua watu, na tuko na ukali sana kwa wenye wanatengeneza, na nilikuwa ninaomba hata ikienda mahakama wawe wapeana adhabu kali ndio izuie wenye wanaweza kujihusisha katika mambo hii ya kutengeneza pombe haramu. Na hapo nyuma nimeweza kuongea na watu wa mabaa na nikawashauri wanunue pombe kwa ile wenye wanauza pombe kanuni.
Na mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1.